Rais, nimepewa nafasi hii kutoa maelezo mafupi ya kongamano hili kama mtendaji mkuu wa Jumuiya ya Wazazi. Dhumuni kubwa la shughuli ya leo ya kongamano hili ni kukupongeza wewe Mheshimiwa Rais na makamu mwenyekiti wa chama chetu Tanzania Zanzibar kwa kazi kubwa na nzuri uliozifanya za kuleta maendeleo makubwa hapa Zanzibar. Tumeshuhudia, tumeona mageuzi makubwa yaliyofanyika katika sekta mbalimbali, na kwamba chini ya uongozi wako wa serikali hii ya awamu ya 8 hapa Zanzibar, kasi ya maendeleo ni kubwa, inatia moyo na imegusa wananchi wengi wa rika na kada zote. Waswahili wanasema ada ya mja kunena, lakini uungwana wako wanaosema, lakini wewe unasema na kutenda. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Kama nilivyoeleza msingi wa kongamano hili na pongezi hizi, umefanya kazi kubwa. Umelinda tunu za taifa letu za umoja, amani, mshikamano, muungano, lakini kulinda mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, katika surati Dhuha aya ya 11, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, zikikushukieni neema za Mola wenu mziseme, mzitangaze. Na moja ya neema tulizozipata katika nchi yetu ni kuwa na viongozi wazuri, ukiwemo wewe Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. CCM oye! Dr. Mwinyi oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kuzieleza sifa zako nzuri na kuzitangaza kazi ulizozifanya wewe na serikali yako ni kutekeleza maelekezo ya Mwenyezi Mungu kwa kumshukuru kwa kutupa wewe kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na sisi tunasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametupa kiongozi mahiri kama wewe.